Mpe Yesu makofi. Sasa tunaiona hii migogoro mengi mengi imeanza kila mahali na hivi na hivi, maneno mengi, maneno yameanza bandari kwa bandari, sasa yameenda kwa wakubwa kwa wakubwa, wameanza wale. Nilikuwa naangalia ile video ya jana mizo. Rostam amekuja na nguvu fulani. Ikianza naye sasa nguvu fulani, tumeanza mtu kwa mtu. Hiyo sio vita ya kitoto. Haleluya. Twende Mungu, ile meza ya mabaya ipate kuondoka kwenye nchi yetu.
Amen.
Meza ya kwanza kusema iondoke kwenye nchi yetu. Hayataishia hapo. Haleluya. Hayataishia hapo. Yule ni mwanasiasa, kundi la wanasiasa tainuka. Huyu ni mfanyabiashara, kuna biashara itaamka. Tunaanza ni roho ambayo inataka kuleta nini? Mabaya. Yaani wiki hii tunahakikisha mwezi wa 7 hiyo meza ya mabaya haipo. Sema meza ya mabaya.
Meza ya mabaya.
Hakikisha.
Hakikisha.
Isiwepo kwako.
Isiwepo kwako.
Kwa jirani yako.
Kwa jirani yako.
Kwenye nchi yetu.
Kwenye nchi yetu.
Kwenye mtaa wetu.
Kwenye mtaa wetu.
Kanisa letu.
Kanisa letu.
Wilaya yetu.
Wilaya yetu.
Mikoa zetu.
Mikoa zetu.
Meza za mabaya hazina nafasi.
Hazina nafasi.
Ni sisi wa kuzigeuza kwa kumuita Mungu wetu. Kwa hiyo hakuna kulala. Haleluya. Tafuta muda, hakuna kulala. Hakikisha nchi imetulia. Hakikisha viongozi wametulia. Kwa kumuita Mungu, usiingie kwenye marumbano. Usiingie kwenye hoja zao kwamba huyu anasema kweli. Wewe muite Mungu, ambie hatuelewi Mungu, hii haijakuwepo hii. Maneno haijakuwepo hii. Bandari si inauzwa, si nini na nini. Huyu ni mbazazi, huyu salitoroka. Huyu haya ameanza anatoka wapi kwenye nchi yetu? Haleluya. Tunayakemea kwa jina la Yesu.
Amen.
Yameanza ile. Ule ni utandu unaanza kwenda kumtekeleza nchi yetu. Bwana asifiwe. Na nilitabiri, lakini kama mnakumbuka hapa.
Ndio.
Na nikaandika kwenye mitandao, nikaona na nchi inaanza kuwaka moto kila mitaa na barabara. Haleluya. Alafu nikaona upepo mkubwa ukianguka. Ule upepo jana nimeona bado hujaisha, bado upepo mkali. Haleluya. Na unamtafuta mtu. Sasa kama unamtafuta mtu alafu kuacha uchungu kwenye nchi, tusiukubali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila tunachotafuta upepo basi umuondoe mwenye uchungu, anayetaka kupanda uchungu aondoke na uchungu wake.
Amen.
Tuachiliwe amani yetu. Ila sisi nataka ianze nyumbani kwako.
Amina.
Ianze kwenye biashara yako.
Amina.
Ianze kwenye ndoa yako.
Amina.
Roho ya wema na fadhili zake Mungu zikuzunguke.
Amen.
Zikuzunguke.
Amen.
Yaani tuzungukwe na wema. Tuzungukwe na fadhili zake. Na kila mtu aketi kwenye sehemu yake.
Amen.
Akiona mema yake, akiona fadhili za Mungu tele.
Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya. Ninaamini mtu mmoja anaweza kufanya kuwa chanzo cha kupanda mabaya. Mtu mmoja. Mwambie jirani yako, mtu mmoja anaweza kuwa chanzo, kuwa msingi wa kupanda mabaya. Kama moto uwashwavyo kwa njiti moja ya kiberiti ikatekeleza pori, inawezekana neno la mtu mmoja, ulimi wa mtu mmoja ukateketeza nchi. Haleluya. Kama mfano wa kiberiti, ndivyo ulivyo wewe maneno yako, ndivyo ulivyo mawazo yako, ndivyo ulivyo yaonayo. Haleluya. Haleluya. Lakini sio tumuite Mungu kuleta wema tu. Mungu alete haki, alete haki isimame ya nchi yetu, haki isimame ya watoto wetu, haki isimame ya kwamba Mungu niwapa taifa hili kwa wema na fadhili zenu ni hizi, hakuna mtu wa kuzibadilisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama mtu mmoja anaweza kapanda mabaya, mwambie vile inawezekana. Mwambie inawezekana. Chanzo cha kuchimbua na kubomoa mabaya kikaanzia kwa mtu mmoja. Inaweza wewe leo kwa neema ya Mungu inayotembea na sisi na wewe ukaipokea ukawa chanzo cha kuchimbua mabaya nyumbani kwako, kwenye kizazi chako, kwenye mkoa wako, kwenye familia ambao kuna mabaya, ukawa ndio chanzo cha kwenda kuchimbua mabaya. Haleluya.
Amen.
Na kuyabomoa na kuyateketeza. Sijanielewa hapo.
Amen.
Haleluya. Kama vile vile unaweza kuwa chanzo watu wengi wakakufuata.
Unaweza vile vile kutumiwa kuandaa meza ya raha, kuandaa meza ya furaha, ikawa mwiba kwa waliokuwa wana meza ya mateso. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Mbona wewe kama watu hawapo? Elewa?
Amen.
Hebu unaenda twende kwenye labda niende na maandiko, labda ndo utanielewa vizuri. Ile Waamuzi 6 mstari wa 31. Waamuzi.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 unasema, Malaika wa Bwana akaenda.
Malaika wa Bwana akaenda.
Akaketi chini ya mwaloni.
Akaketi chini ya mwaloni.
Uliokuwa katika Ofra. Uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanawe Gideoni. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Mbona mambo haya yote yamefanyaje?
Yametupata.
Yametupata. Mungu anamtokea akiwa anaenda Gideoni na kwao kulikuwa matatizo. Anasema kama Bwana yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yamefanyaje?
Yametupata.
Yametupata.
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Anauliza yako wapi ishara zake, matendo yake, miujiza yake tuliyosikia kama Bwana yuko pamoja nasi. Kumbe kulikuwa mtu, kulikuwa hajapatikana wa kusimama. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anataka Gideoni asimame.
Amen.
Yaonekane matendo ya ajabu.
Amen.
Na mimi nasimama kwa ajili ya taifa. Simama kwa ajili ya mkoa. Simama kwa ajili ya familia. Simama kwa ajili ya ndoa. Simama kwa ajili ya biashara.